Sasa sote tuwe walinzi wa barabara hii, sio watu wa kaskazini tu, hata watu wa mjini, watu wa kusini. Maana amesema barabara hii inaunganisha majimbo sijui manane yametajwa, lakini inaunganisha kusini na kaskazini, mjini na kaskazini. Kwa kila mmoja wetu awe makini kwa barabara hii, ilindwe vizuri. Vijana tuseme nao, wasionyeshe hasira zao na hamasa zao kwa barabara.
Rais Dr. Shein ameyasema hayo katika hotuba yake aliyoitoa katika hafla ya ufunguzi wa barabara ya Bububu Mahonda Mkokotoni yenye urefu wa kilomita 31, hafla iliyofanyika Mkokotoni, mkoa wa Kaskazini Unguja, ikiwa ni shamra shamra za miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar. Mapema Rais Dr. Shein ameizindua barabara hiyo katika eneo la Bububu kwa Nyanya, sambamba na kukata utepe kuashiria uzinduzi rasmi wa barabara hiyo ya Bububu Mahonda hadi Mkokotoni, na kuwaeleza wananchi waliohudhuria katika eneo hilo azma ya serikali ya kumalizia ujenzi wa barabara hiyo kutoka eneo hilo hadi kituo cha polisi Bububu. Rais Dr. Shein amesema kuwa barabara hiyo ni muhimu sana katika maendeleo ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini, ambapo wakoloni hawakuona umuhimu wake wakati wakiitawala Zanzibar.
Hawakuiona barabara hii umuhimu wake, kuitengeneza na kuijenga kila pale ilipopasa ijengwe upya. Wakajenga barabara kama ulimi wa nyoka, haipitiki, baada ya muda si mrefu inakufa. Kwa serikali ikaamua barabara hii lazima tuijenge upya. Tutagharamika, lakini tutaijenga upya. Maisha ya wanyonge yalikuwa dhiki sana wakati wa ukoloni ya usultani.
Rais Dr. Shein akaipongeza kampuni iliyojenga barabara hiyo.
Ndugu zetu wa Kichina, Chinese Construction Company, nataka niwapongeze kwa dhati kabisa. Wamefanya kazi kubwa. Lakini pongezi zangu zaidi kwa wizara yetu hii ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji.
Ametoa shukurani kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kwa kuikopesha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa azma ya kujenga barabara za Unguja na Pemba. Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein amesema kuwa serikali ina mpango wa kujenga mji mpya wa kisasa.
Mkokotoni tutaujenga mji wa kisasa unaitwa Satellite City. Utajengwa hapa Mkokotoni, mji wa kisasa wa Mkokotoni. Iko miji 20 kama hii.
Wakati huo huo, Rais Dr. Shein ametoa zawadi kwa washindi walioshinda mashindano ya mbio za baskeli zilizoanzia Bububu kwa Nyanya hadi Mkokotoni. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Dr. Sira Ubwa Mamboya amesema matokeo mazuri ya ukuaji uchumi yanategemea mambo mengi.
Kwa matokeo mazuri ya ukuaji wa uchumi yanategemea mambo mengi, na moja wapo ni miundombinu imara ya barabara ambayo hupelekea kukua kwa sekta nyingi za kiuchumi zikiwemo biashara, kilimo, utalii na sekta nyingine ambazo huwa ni muhimu kwa uchumi.
Mapema, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mustafa Aboud Jumbe amesema kuwa ujenzi wa barabara ya Bububu Mahonda hadi Mkokotoni ni miongoni mwa jitihada zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Naye mwakilishi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB Alex Mubiru amesema mnamo mwaka 2015 benki hiyo iliidhinisha jumla ya dola za Kimarekani milioni 350.
Benki ya Maendeleo ya Afrika iliidhinisha jumla ya takriban dola milioni 350 kwa ajili ya kuboresha zaidi ya kilomita 462 za barabara katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Barabara hii ilikuwa mojawapo.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.